Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limefanya operation mbalimbali ya kukamata wahalifu, lakini pia kuhakikisha kama mkoa wetu unaendelea kuwa shwari. Kunako tarehe 23 mwezi huu na mwaka huu huko eneo la Chalinze katika wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma tumekamata watuhumiwa wanne wanaojihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha. Mshtakiwa wa kwanza uliyemkamata anaitwa Emmanuel John maarufu White, Michael Emmanuel John maarufu White akiwa na risasi 5 za shotgun wakijiandaa kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha wakishirikiana watuhumiwa wengine ambao tumewakuta wakiwa na bunduki mbili aina ya shotgun za kutengenezwa kama nilivyosema na risasi 5. Watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya maeneo mbalimbali ya uhalifu, maeneo ya Izava wilaya ya Chamwino, lakini pia walifanya maeneo ya Berega pamoja na Kegea wilaya mkoa wa Morogoro. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro na Dodoma, tumebahatika kuwakamata watuhumiwa hawa ambao baada ya kuwahoji wamekiri kufanya matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika mikoa yetu ya Dodoma pamoja na Morogoro. Washtakiwa hao ni Michael Emmanuel John maarufu White, mkazi wa Chanzenyama Chamwino. Wa pili ni Noel Daudi Nyandwa maarufu Fupi, mkazi wa Kibaigwa Kongwa. Erasto Gingiro Mnyaru, mkazi wa Kibaigwa Kongwa, na David Longford Muhando, mkazi wa Ihumwa Dodoma na Dumila, ana makazi mawili ya Dumila na Morogoro. Watuhumiwa hao katika ukamataji tumesema tumewakuta wakiwa na hizo bunduki mbili aina ya shotgun za kutengenezwa kwa kienyeji ambazo nimesema wamepora vitu mbalimbali ambavyo walipora huko Izava wilaya ya Chamwino pamoja na Kegea na Dumila. Mfano, Izava mkoa wa Dodoma walimjeruhi mwenye duka na kuiba kiasi cha shilingi milioni 30. Tukio lilitokea tarehe 19 wa 10 mwaka 2020. Lakini kijiji cha Bwingwili na Moret wilaya ya Kongwa walifyatua risasi hewani na kupora ng'ombe watatu na majembe matatu ya kuokotwa na ng'ombe. Kijiji cha Dumila wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro walivamia duka la M-Pesa na kujeruhi mwenye duka na kupora kiasi cha shilingi milioni 1,800,000 na simu 40, kati yake simu mbili zimekutwa kwa washuhumiwa. Lakini huko kijiji cha Chegea na Berega katika mkoa wa Morogoro pia walivamia maduka ya M-Pesa na kufyatua risasi kwa kupora kiasi cha shilingi milioni 8 na vocha mbalimbali za simu zenye thamani ya shilingi mbalimbali ambazo bado hazijafahamika za Kitanzania. Lakini pia walikutwa walimjeruhi bodaboda moja. Watuhumiwa wamekamatwa na pikipiki moja waliotumia walikuwa wanatumia kwa matukio na uhalifu, na namba zake tutawaeleza hapo tunapoendelea. Baadhi ya bunduki nilizowaambia ambazo wamekutwa nazo, yona hii ndio ilitumika katika tukio, zilikuwa zinatumika kwa matukio mbalimbali ndio nawaeleza. Maeneo ya Izava, maeneo ya nasema unaweza kaingia Dodoma lakini huwezi kutoka salama. Kwa hiyo tumeshawakamata, tunaendelea kwa hoji, na kama mnavyoona waandishi wa habari, bunduki ndio hizi, lakini pia risasi. Risasi naziona risasi wanazotumia hizi ni risasi za shotgun, ziko 5 naziona, lakini zinatumiwa na hizi bunduki ambazo naona zimetengenezwa kienyeji. Weka chini. Lakini mbali na matukio hayo, pia tumekamata pikipiki mbalimbali ambazo zinajihusisha katika uhalifu. Tunazo pikipiki karibu 6, baadhi mtaziona hapo nje ambazo tutaelezea. Lakini pia tumekamata maeneo ya vitu mbalimbali eneo la madukani hapa Dodoma mjini. Tumekamata vitu mbalimbali, tumekamata watuhumiwa 7 wakiwa na vitu mbalimbali. Watuhumiwa hao majina yao ni Hamis Mbeku Musa miaka 30, fundi kompyuta; Rajabu Hassani Jumanne miaka 28, fundi kompyuta na mkazi wa Tambukareli; Jarufu Abdalla miaka 28, fundi kompyuta mkazi wa Makulu. Alex Joseph Kanje miaka 29, fundi kompyuta mkazi wa Ilazo. Arafat Ali Abdalla miaka 26, fundi kompyuta mkazi wa Chidachi, na Angelo Blemo miaka 34, fundi kompyuta mkazi wa Nkuhungu. Pia tunaye Emmanuel Sadikieli Kirika miaka 44, fundi kompyuta na mkazi wa Makulu, akiwa na vitu mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa hivyo vitu vimeorodheshwa, mtakuja kuviona vitu hivyo. Kwa mfano kuna Toshiba kompyuta aina ya silver na Toshiba 850 used, kuna Lenovo mbili aina ya T420 na Lenovo T530, kuna MacBook 200 2015 na MacBook K 2020 10, amini 210 ya silver. Kuna HP aina ya Pavilion HP 400, HP 430 na HP Sprite silver. Kuna Dell Spiron 15 za silver na Dell Mini nyeusi na Dell Latitude Acer Aspire moja ya silver, Samsung Mini Maroon pamoja na makasha ya laptop ya MacBook, HP, Samsung, Epson, projector, Lenovo, Dell monitor, Siemens, Medion pamoja na silver zote zikiwa zina mali zinazokuwa ni za wizi, na zote tutazionyesha hapo tutakapokuwa tunaonyesha.